Mkaribishe Eblani kwa makofi mengi sana. Haleluya.
Amina.
Karibu sana.
Amina, amina.
Barikiwe sana.
Amina. Weka makofi tena kwa Yesu. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Yeah. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa neema kubwa sana ambayo Mungu umetupatia katika siku yetu hii ya pili. Asante kwa ajili ya mtembeo wa Roho Mtakatifu ambao ulimiminika kama maji hapa katika siku ya jana. Mungu asante kwa sababu viti havikutosha tena sisi kuweza kukaa zaidi ya kuliabudu na kulitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo umetupa kujifunza tena neno lako jioni ya leo. Ruhusu nguvu ya Roho yako Mtakatifu ikaseme pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Amina. Amen, amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, na nimemwomba Mungu leo nizungumze. Na unajua Roho Mtakatifu sio roho wa hatupagawi Roho Mtakatifu, ila tunajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni rafiki yetu, ni ndugu yetu, ni yuko pamoja nasi, yuko karibu sana nasi. Kwa hiyo nimemsihi sana leo atupe nafasi ni angalau niseme kidogo kujenga katika kile ambacho Mungu anataka tuweze kujenga. Nashukuru sana kwa ajili ya rafiki yetu, ndugu, familia ya kwetu, Pastor Chavala pamoja na mke wake Happy. Nashukuru sana, nimewafahamu muda sana, na Pastor amekuwa karibu katika kila tulichokuwa tunakianza katika kanisa letu pale Moshi.
Amen.
Katika kila hatua tuliokuwa tunataka kupiga, Pastor amekuwepo pale, na nashukuru sana. Amekuwa si tu rafiki, amekuwa zaidi ya ndugu, na Mungu ametupa neema ya kuwa pamoja na kufahamiana katika umbali huo. Tunampenda na familia yetu inampenda, na MTBC wanakupenda sana. Haleluya.
Amen. Amen.
Kila wakati akija pale kanisani huwa anatuacha na furaha na kicheko. Kwa hiyo wakaniuliza, unaenda kule kwa yule pastor anayetufurahishaga, anayetuachiaga kicheko na furaha? Nikasema ndio, naenda huko. Kila mmoja amekuombea na ameombea safari hii, na wanajua niko hapa Mbeya. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kutualika pamoja na viongozi wote wa kanisa hili. Kwa kweli tunawapenda na tunawathamini sana.
Amen. Amen.
Nimefurahi kuwepo hapa na kwa heshima hii kubwa ambayo mmenipa ya kuja, maana nilikuwa naongea na pasta na kumwambia, unajua katika madhabahu sio kila mtu huwaga anaweza ukampa nafasi ya kusimama. Na maana mpaka umempa mtu nafasi ya kusimama ni kwa sababu unajua kuna kitu ambacho Mungu anakusemesha kiweze kufanyika. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa mwaliko huu na kwa ukaribisho huu. Nishukuru sana kwa ajili ya mlivyotupokea, jinsi mnavyotutunza, tunakula, tunakunywa.
Amen.
Yaani niseme tu imekuwa ni baraka sana.
Amen.
Lakini kipekee sana nimepata muda wa mapumziko. Nashukuru sana. Hilo ni kubwa sana sana. Mara kadhaa wanaongea na pasta namwambia najihisi kuchoka sana. Sasa nashukuru nimekuja na nimepata wakati mzuri sana wa kupumzika kwa kweli. Nafikiri nimekuwa na miaka karibu mitatu minne hivi ambayo nilikuwa sijapata mapumziko kama ambayo ninayapata sasa hivi.
Amen. Hallelujah.
Na kila sababu sana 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 ya kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu ambao ninaupata.
Karibu tena na tena.
Asante sana. Mke wangu anawasalimu Pastor Elizabeth. Mungu ametusaidia, tumekuwa pamoja kwa muda sasa tangia 1999 Mungu alipotukutanisha, lakini tukaingia kwenye ndoa 2002. Kwa hiyo tumekuwa pamoja kuanzia wakati huo. Bwana Yesu ametubariki na watoto wa kike watatu na wa kiume mmoja, Daniel.
Hallelujah.
Haleluya. Wote wanawasalimu na nilipata nafasi ya kuongea nao jana, na najua Mungu wanawaombea na Mungu ataendelea kutuhudumia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo na kesho nataka nizungumze, na siku ya Ijumaa nataka nizungumze kwa habari ya somo ambalo wakati ninawaza kuja huku lilikuja kwa nguvu sana ndani ya moyo wangu. Na leo nataka nizungumze au nianze somo hilo, labda itakuwa na session labda mbili au tatu kwa kadri Roho atakavyotuwezesha. Somo lina kichwa kikubwa Kinachosema nidhamu ya ufuasi. Nidhamu ya ufuasi. Na nitafundisha zaidi ya kuwa na msisimuko wa kuhubiri. Kwa hiyo utanivumilia pale ambapo nitakuwa nikienda taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba ufungue pamoja nami katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19. Karibu wewe ambaye unaungana nasi kupitia video hii, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kukuhudumia. Lakini wewe ambaye unaungana nasi kupitia mahubiri haya katika radio na vyombo mbalimbali ambavyo unatusikilizia, Mungu akubariki sana kwa kuchagua kuungana pamoja nasi. Niko hapa Mbeya katika kanisa la Eagles Chapel ya Mungu akubariki sana, na kama uko Mbeya, karibu uendelee kubarikiwa pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 18 na 19 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Wewe ndiwe Petro, na kwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana asifiwe sana. Neno la Kigiriki ambalo limetumika hapa, Yesu alilokuwa anamwambia Petro, alikuwa anamwambia na wewe ndiyo Petros, kajiwe kadogo, na juu ya lijiwe hili likubwa, Petra, mwamba, Rock of Ages, nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayawezi yakalishinda. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku yetu hii ya pili na kwa maneno haya yanayokuja kwetu, ukayatumie kusema nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Mstari wa 19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumze kwa habari ya nidhamu ya ufuasi, na huwezi ukazungumza habari ya ufuasi kama hujazungumzia mbeba maono, kwa sababu ili tumfuate mtu ni lazima tumfuate mtu ambaye amebeba kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wa ambao wameandika sana katika maeneo ya uongozi wamezungumza sana ya kwamba ni lazima awepo kiongozi na lazima wawepo watu ambao wanamfuata yule kiongozi. Na mtu yeyote ambaye anajiita ni kiongozi na anasema anaongoza na nyuma yake hakuna watu wanaomfuata, huwa inasemekana ya kwamba anachukua matembezi ya kawaida. Sasa mimi siamini ya kwamba Pastor Chavala anafanya matembezi ya kawaida, kwa sababu ushahidi ya kwamba ninyi mko hapa ni dalili ya kwamba mmeamua kumfuata yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo nataka nianze kujenga kutokea hapo, kwa sababu Yesu Kristo alimwambia hivyo Petro. Akamwambia, wewe ndiyo Petro, kajiwe kadogo, na katika mwamba huu ambao ni jiwe kubwa, mimi Yesu Kristo ninalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayawezi yakalishinda. Kwa hiyo nataka tuzungumzie kidogo kwa habari ya ujenzi huu wa kanisa, kwa sababu una kanuni ambazo zinaongoza. Sababu mtu ataanza kuniuliza, okay, unazungumza habari ya kanisa na kwa nini unatuzungumzisha habari ya nidhamu ya ufuasi? Kwa sababu hapo ndipo hasa inapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tuelewe ya kwamba tunapozungumza habari ya kanisa katika ujumla wake, tunazungumza kanisa la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapoisikia Eagles Chapel ni sehemu ndogo ya kanisa la jumla la Yesu Kristo.
Amen.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alisema katika kanisa hili ambalo alijenga hapo ulimwenguni ya kwamba anasimamisha kanisa ambalo malango ya kuzimu hayawezi yakalishinda. Kwa hiyo mwenye kanisa ni Yesu Kristo, mmiliki wa kanisa ni Yesu Kristo, na mjenzi wa kanisa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa hili unapolisikia Eagles Chapel liko katika jumla, amezungumza familia kubwa ya familia ya Mungu. Bwana asifiwe sana, ambayo kuna MTBC, kuna kina Eagles Chapel na watu wengine ambao wanafanana na hao ambao Mungu ametuweka pamoja. Lakini kwa ujumla wake tunajenga kanisa moja kubwa, au tuko katika kushiriki katika kanisa hili kubwa ambalo Kristo Yesu ndio mmiliki na ndiye mjenzi msimamizi wa kanisa hili. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo nataka uanzie hapo na unielewe kutokea hapo, kwa sababu nitakachokizungumza leo kitakuwa kinajenga katika picha hiyo. Bwana asifiwe sana. Sasa kama vile kwa mfano ungeweza kuchukulia hizi nyumba zote zilizoko hapa Mbeya iwe ni nyumba moja, lakini kila kajumba kamoja amepewa mtu fulani kukajenga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa mfano hapa Mbeya, hapa kwenu amepewa Pastor Chavala kujenga Eagles Chapel. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweka ndani yake maono, anaweka ndani yake sehemu ya picha ya jumla ya kanisa lake analotaka liweze kuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si sawa leo Pastor Chavala akisema hili kanisa langu, kwa sababu hana kanisa, ila yeye kapewa sehemu kidogo katika kanisa hili. Kwa maneno mengine, sisi wajenzi, washiriki, watenda kazi katika shamba la Bwana, wachungaji, ni sehemu ndogo sana katika jumla ya kanisa kubwa ambalo Kristo Yesu analijenga. Na kwa maneno mengine, hatuna kanisa ambalo tunalimiliki sisi. We are too small to own the church. Sisi ni wadogo sana kuwa wamiliki wa kanisa, ila mmiliki halisi wa kanisa ni Yesu Kristo. Na ninaanzia hapo ili unielewe, kwa sababu ukielewa ya kwamba Mungu ndiye kamuita Pastor Chavala akamweka hapa kubeba sehemu ya yale maono yake makubwa, na wewe ukaja chini yake, basi utaelewa vizuri zaidi namna ya kutembea pamoja na huyu ambaye Mungu amempanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa nilipokuwa ninatafakari sana kwa habari ya ujenzi huu wa kanisa la Mungu, roho yangu ilisukumika sana kwenda katika vitabu 7 vilivyoko katika kitabu cha Kutoka. Vitabu 7 au sura 7 niseme hivyo, maana nikisema vitabu 7 watu wanajiuliza vitabu 7 tena? Basi sura 7. Bwana asifiwe sana. Sura 7 za kitabu cha Kutoka, yaani sura ya 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 na 31. Yaani kimsingi unaweza ukasema ni kama sura 8 kimsingi ambazo zinajenga picha hii ya kulielewa kanisa la Mungu. Biblia inazungumza hivi katika Agano la Kale. Agano la Kale ni picha ya Agano Jipya. Kwa hiyo nitakupitisha katika sura hizi 8 ili kuzungumzia vile ambavyo mnapaswa kulijenga kanisa hili ambalo Mungu amewapa la Eagles Chapel. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 24, tuanzie pale. Kutoka sura ya 24, niende pale pamoja nami, mstari ni ule wa 14 mpaka ule wa 18. Tutaki tuangalie namna gani Kristo huwa analijenga kanisa lake. Maana amesema, na wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Alafu anasema nimewapa funguo. Funguo sio funguo kama huu tunaofungua. Tunapozungumza habari ya funguo tunazungumza mamlaka. Nimewapa mamlaka ya kufunga chochote ambacho kimeisha fungwa mbinguni na kufungua chochote ambacho kimeisha funguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima tuelewe kwamba Kristo Yesu analijengaje kanisa, na hii itawasaidia pasta kwa umbali mkubwa sana ambao mnatamani kwenda. Utawasaidia ninyi washirika ambao mmekuja au wafuasi sasa ambao mmekuja kuambatana na huyu mbeba maono. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 24 anasema hivi, mstari wa 14, akawaambia wazee, ngojeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu. Alikuwa anazungumza Musa, anataka kuondoka pamoja na Yoshua. Wanakwenda wapi? Sikiliza, anasema mngoje hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazama Haruni na Huri wapo pamoja nanyi, kila mtu aliye na neno awaendee. Alafu 15, Musa akapanda mlimani, lile wingu likamfunikiza mlimani. Na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima Sinai, lile wingu likaufunikiza ule mlima kwa siku 6. Na siku ya 7 Mungu akamwita Musa kutoka katika lile wingu akamwambia, panda huku. Angalia mstari wa 17. Na kuonekana kwake kwa lile wingu kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda mlimani. Musa akawa huko katika ule mlima siku 40 mchana na usiku.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu anataka kujenga hema lake hapa duniani, lakini kabla hajalijenga hema lake hapa duniani anamuita Musa. Bwana asifiwe sana. Ngoja niseme hapa, ujenzi wa kazi ya Mungu, ujenzi wa kanisa la Mungu huwa unaanza na mtu anayepewa maono. Kwa hiyo Mungu huwa anainua mbeba maono, na kwenu Eagles Chapel kamuinua Pastor Chavala. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana mkalielewa hilo, maana mara nyingi sana katika kazi hizi za uanzishaji wa makanisa au uendeshaji wa kanisa huwa tunafika mahali washirika wanataka sasa kuanza kumwendesha mchungaji afanye kile wao washirika wanataka wafanye, bila kujua alikuwa na Mungu kule mlimani siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anaitwa na Mungu, anaketishwa katika lile wingu siku 40. Na Biblia inatuambia hivi, Musa alipokuwa anawaaga wale wazee akasema bakini hapa sisi tukiwa tunaenda. Ina maana alienda na mtu mwingine. Alienda na nani? Ukisoma vizuri utaelewa Musa alimwacha Haruni, Musa alimwacha Huri. Kwa hiyo ina maana kuna mtu mwingine nje ya Haruni na Huri ambaye alienda naye. Na huyu ni nani? Ukifuatilia kwa kina utagundua alikwenda na Yoshua. Lakini hakuna mahali popote hatumuoni Yoshua akijitokeza mahali popote kumwelekeza Musa. Maana naye angesema na mimi nilikuwa na wewe siku zile 40 ukisema na Mungu kule. Hatumuoni Yoshua mahali popote akitembea au kumwelekeza Musa namna ya kulijenga lile hekalu, kuijenga ile hema ya kukutania. Badala yake Yoshua tunakuja kuanza kumuona baada ya Musa kuwa amekufa. Na tutaona katika hizi siku mbili au tatu Mungu atakazonipa nafasi ya kuzungumza na nini, tutayapitia haya maandiko yote na utaniona vizuri sana. Kwa hiyo maono huwa yanaanza na mtu, na kwenu ninyi mna bahati, watu wa Mbeya mna bahati ya kwamba Mungu kawainulia mtu ambaye kawekeza maono ndani yake. Ngoja niseme hivi, Mungu huwa hafanyi kazi na kila mtu. Kama ulikuwa unadhani ya kwamba Mungu anafanya na kazi na kila mtu, Mungu hafanyi kazi na kila mtu. Mungu hafanyi kazi na bodi. Mungu huwa hafanyi kazi na wazee wa kanisa. Mungu huwa hafanyi kazi na kundi, ila huwa anatafuta mtu, anajiwekeza ndani yake na anawataka watu wengine wote wamfuate huyo mtu ambaye ameweka maono ndani yake. Bwana asifiwe sana. Ngoja niwasaidie watu wa Eagles Chapel. Mkitaka kufanikiwa na hii huduma iende mbali zaidi, ni vizuri mwe tayari kumsikiliza Musa wenu ambaye Mungu amemweka mbele yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu huwa hasemi na kila mtu, na nitakuonyesha kimaandiko, na tuna ushahidi wa kimaandiko ya kwamba Mungu huwa hasemi na kundi zima, huwa anachagua mtu ambaye anaweka ndani yake neno la kusema naye. Sasa kuna watu wengine wataanza kusema, ehe, kamwambia aje tuseme. Mimi siwaambii, sikumwambia, hajaniambia nije niseme naye. Bwana asifiwe sana. Ila Mungu kanisemesha nije niseme naye. Kwa hiyo haya nitakayoyasema katika siku hizi, naomba utoke katika picha ya kwamba Pastor Chavala kaniambia. Pastor Chavala hajaniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila Mungu kanisemesha. Wakati naiombea safari hii, in fact pastor, wakati naiombea safari hii ya kusini ambayo nimeanzia Morogoro, Mbeya, nikitoka hapa naenda Iringa, narudi Dodoma, Mungu aliniambia kuzungumza ujumbe mmoja tu, huu ambao ninauzungumza. Nimeuzungumza Morogoro, nitauzungumza hapa, nitauzungumza Iringa na nitausema Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujenzi wa kanisa la mwanzo au lile hema la kwanza lilikuwa ni wazo la Mungu. Ujenzi wa Eagles Chapel sio wazo la Chavala, ni wazo la Mungu ambalo Mungu kaliweka ndani ya Chavala. Kwa hiyo ni muhimu sana mkasaidika washirika na wote ambao mmekuja chini yake kufanya kazi naye kuanzia hapo. Tuko pamoja? Kwa hiyo ujenzi wa hema ya Mungu ni mawazo ya Mungu. Ujenzi wa kanisa ni mawazo ya Mungu. Ila sisi tunashirikishwa tu kama wajenzi wasaidizi, au kwa maneno mengine nasema wasaidia fundi. Tunamsaidia nani? Tunamsaidia yule ambaye Mungu ameweka maono ndani yake, au mbeba maono. Kwenu hapa mbeba maono wenu ni Pastor Chavala. Bwana asifiwe sana. Na kuna wengine pastor utawazaa hapa kesho na kesho kutwa wanaenda kufungua matawi ya Eagles Chapel. Na kimsingi hawa wote unaoona hapa ni wachungaji walioko katika maandalizi. Washirika wa kanisa hili hawajaja bado. Bwana asifiwe.
Sijui kama unanisikia ninavyozungumza. Mgeukie jirani yako, mshike, mwambie mshirika wa kanisa hili ajaje. Ila ni ndio viongozi wa kanisa linalokuja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pasa tunaweza tukachukua miaka kadhaa kuwaandaa hawa viongozi. Hawa wakituelewa vizuri na tulichokibeba kule mbele, kazi yetu ni rahisi sana. Ila hawa wasipotuelewa kule mbele tuna kazi kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ambaye umepata nafasi ya kuja hapa utuelewe ya kwamba umepewa nafasi ya kuja kujitiisha chini ya huyu mbeba maono ambaye amewekwa hapa, ambaye anajenga sio kazi yake, ila anajenga kazi ya Yesu Kristo. Anajenga kanisa la Yesu Kristo. Hajengi kanisa lake, anajenga kanisa la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ngoja niseme hapa na nitoe kama angalizo. Mara nyingi sana pastor, ni hivi. Mara nyingi sana wabeba maono wengi huwa wanashawishika kuiga wengine wanafanya nini. Eagles Chapel, ninawaomba. Pastor, ninakuomba. Najua Mbeya Tanzania inasifika kwa makanisa. Kwa sababu injili iliingilia huku. Bwana asifiwe sana. Moja kati ya vitu ambavyo utashawishika, hao washirika watashawishika, watu wengine katika mji huu watashawishika, ni kutaka wewe ufanye kama wengine walioko katika mji huu. Huo ni mmoja kati ya mtego. Mtu atakuja hapa atakwambia, kule tulikotoka tulikuwa tunaimba hivi, kule tulikotoka tulikuwa tunaomba hivi, kule tulikotoka tulikuwa tuna neno tunaanzaga hivi, ibada inakwenda. Ni kule ulikotoka, hapa ni pengine. Ni kwa sababu kuna kipande Yesu amekiona katika jumla ya kanisa lake hakijajengwa bado. Kwa hiyo anakusimamisha wewe usimamishe kile kipande ambacho hakijajengwa bado. Usijaribu kuwa kama wengine walio katika mji huu, kwa sababu hukuitwa kama wao, umeitwa kama wewe. Na huu ndio mtego mara nyingi sana hata sisi wachungaji huwa tunapata. Unamwona mtu anaanza kuinuka anasema, sasa kwa nini ameenda kuanzisha kanisa jingine? Ili kwani halitoshi? Kama lingekuwa linatosha Mungu asingeweka maono aliyoweka ndani yake. Kwa hiyo angalizo ni kwamba wabeba maono wengi huwa wanashawishika kuiga wengine wanafanya nini. Lakini pia ni lazima utambue kwamba maono yako pasta ni tofauti na maono ya watu wengine, na kuna watu hawatawahi kukuelewa kwa maono uliyobeba. Moja kati ya vitu ambavyo huwa ninafanya, nimeinua wachungaji kadhaa ambao nimewatuma katika kazi. Moja kati ya vitu ambavyo wanawaambia, ukienda katika mji, sijakutuma uende kutengeneza shirika na watu wengine. Nimekutuma kupeleka maono tuliyobeba. Kuna watu watayapokea, kuna watu watayakataa. Asiyeelewa sasa muache, atatuelewa kule mbele. Nakumbuka wakati ninaanza pale Moshi, kanisa letu tulianza kanisa la mabati, na pastor amefika pale mara kadhaa. Tuko kwenye jengo la mabati. Wakati tunaanza tulikuwa tunaitwa banda la mbuzi. Banda la mbuzi. Na mimi niliridhika kuita banda la mbuzi. Wakati ninaanza nilikuwa na vijana ambao ulikuwa ukiwatazama wanakuja kanisani. Oh my God. Unaweza ukasema hawa wanaenda kanisani? Yaani kama ni wadada wamevaa visuruali vimewabana namna hii. Kama ni wakaka wamevaa vijinzi vimewabana namna hii. Yaani kiasi kwamba vijana walikuwa wakimaliza ile praise and worship pale nje barabarani kule juu, watu walikuwa wanakaa kuangalia vijana wangu wanavyotoka kanisani, wakasema kama hili ni kanisa tumevamiwa. Nakumbuka nimekimbiwa na wamama, nimekimbiwa na wababa, nimekimbiwa na watu wazima kwa sababu niliwapa vijana nafasi mbele. Nakumbuka mpaka mtu mmoja siku moja akaniambia, hawa vijana unaowaamini kuna siku watakuumiza. Nikasema niko tayari kuumizwa kwa maumivu yoyote yale. Watu walinikimbia, walikuwa wananiambia kanisa la watoto, kanisa lisilokuwa na hela, kanisa lisilokuwa na kitu chochote. Lakini leo habari imebadilika mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo watu ukiwaambia kasali MTBC wanaanza kusema mimi sina gari, siwezi kwenda kusali kwenye kanisa lenye watu wenye magari. Watu wanaanza kusema lile kanisa la watu matajiri. Wale wale watoto waliowaona miaka kadhaa iliyopita, hao hao leo Mungu amewafanya kuwa magiant. Na mimi nitakupitisha kimaandiko. They are giants wako hapa. Kuna watu wakuu wameketi mahali hapa. Na ninakuhakikishia miaka sio mingi kuanzia leo, historia ya jiji hili itaandika ya kwamba wale tuliowadhania hawaendi mbali wamefika hata huko katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Kwa hiyo tusiige kuwa kama wao. Moja kati ya kosa kubwa mtakaolifanya ni kujaribu ninyi kuiga kuwa kama wao. Usijaribu kuiga kuwa kama wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Tambueni maono ambayo mchungaji wenu ameyabeba, yashikeni kama ya kwenu na anzeni kukimbiza maono haya Mungu aliyowapatia. Na cha msingi sana pasta, wewe mbeba maono, na leo naomba uniruhusu nitumie nafasi kubwa sana kuongea kwanza habari za mbeba maono. Leo nataka nizungumze na wewe tu pasta, labda na wale watakao kwenda kuwa wachungaji kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kesho tutazungumza habari za wafuasi. Maana wewe mbeba maono ukijielewa na ukaelewa maono ulionayo, hawa watatembea tu kule. Bwana asifiwe sana. Umepewa maono wewe. Bwana, hilo usijawahi kusahau. Wewe ndio umepewa maono. Sisi wote tunakutazama wewe. Ukianguka tumeanguka, ukisimama tumesimama. Wengine wote tutajaribu kujenga, tutajaribu kupapasa, tutajaribu kukusimamisha. Mikono yako inaweza ikaregea kama ile ya Musa. Unakumbuka wakina Haruni walikuja wakaweka jiwe huku na Huri akaja akaweka jiwe huku. Sisi tutakuwa tunajaribu kuweka tu, lakini tunakutazama wewe. Mikono yako ikae hapo juu. Usiruhusu mikono yako kushuka chini, maana wakati wowote mikono yako ikishuka chini, Israeli itaanguka chini. Kwa hiyo nguvu na injini ya kanisa hili ni wewe Musa wetu kumwelewa Mungu uliyekaa naye katika wingu siku 40. Bwana asifiwe sana. Majibu ya huduma hii hayako kwa watu hawa. Majibu ya huduma hii yako kwa yule aliyekuita katika zile siku 40. Kwa kadri nitakavyotembea vizuri na yeye, kwa kadri nitakavyoyaelewa vizuri maono aliyonipatia, nataka nikwambie tutaenda mbali zaidi katika kile Mungu anataka tupate kukwenda. Tambua hawa hawajapewa maono, wanaweza wasikuelewa. Ukiwaambia imba hivi, wanaweza wasiimbe kama. Usichoke, endelea kuwasemesha mpaka waimbe unavyotaka waimbe. Endelea kuwasemesha mpaka watembee unavyotaka watembee. Endelea kuwasemesha mpaka wawe unachotaka wawe. Inawezekana wasikusikie leo, sema tena kesho. Kesho wasikusikie, sema tena kesho kutwa. Usiwachoke, usiwadharau, tembea nao. Nataka nikwambie hata mtoto anapoanza kutembea, atapiga hatua ya kwanza ataanguka, atapiga tena ataanguka, lakini kuna siku atapiga hatua mbili, kesho atapiga tatu, kesho kutwa ataanza kukimbia na kutembea. Hawa wanaonekana wako wiki leo, lakini nataka nikwambie kesho yao ni kubwa sana leo. Usiangalie kile kinyesi walicho nacho leo, tazama yale maziwa wanayokwenda kuyatoa kesho. Usiangalie udogo walio nao leo, tazama ukuu wa Mungu ulioko mbele kule, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Mungu anasema kuanzia kule mwisho akija huku mwanzo. Mungu amekutazamisha mwisho wako. Eagles Convocation, mtakuwa mkikaa kule juu mnalisha mji huu. Sasa ili tufike mahali pale, kuna watoto wa tai ambao lazima niwaandae. Hawajui kuruka leo, lakini kuna siku wataruka. Hawajui kutembea leo, lakini kuna siku watatembea. Hawawezi kuvaa vizuri leo, lakini kesho watavaa. Hawawezi kuongea kama Eagles leo, lakini kesho wataongea. Continue feeding them. Endelea kuwalisha, endelea kuwajaza, na kwa kadri unavyojiwekeza ndani yao, sura yako itaanza kuumbika ndani yao. Sura ambayo wewe umeichukua kutoka kwa Kristo itaumbika ndani ya watoto hao. Bwana asifiwe. Yesu Kristo hakuhitaji mamilioni ya watu tulionao leo ili kuifikisha injili ilipo leo. Alihitaji watu 12 tu, ambao katika hao 12 mmoja hakumwelewa. Kwa hiyo walioipeleka injili mpaka tulipo leo hapa ni watu 11. Na katika hao 11 kuna wengine hawakuwa hata na nia ya kufanya chochote. Walikuwepo watatu tu ambao hawa waliwapeleka katika mlima wa kufunguliwa kwako. Watafute watatu wako, mtafute mmoja wako atakayelala katika kifua chako, na huyu akilala vizuri akaelewa maono ulionayo, hii huduma lazima iende. Bwana asifiwe. Nitazungumza na ninyi wafuasi kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtanielewa tu. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa hawashirikishi watu wote maono, ila huwa anamtafuta Musa. Na ashukuriwe Mungu, Mbeya Tanzania na ulimwengu umempata Musa wa Eagles Chapel ambaye ni wewe pastor. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nisikilizeni ninyi ambao mnanisikiliza leo. Mbeba maono aliyepewa maono na Mungu, kuna wakati anaweza asifananie maono aliyobeba. Kuna wakati pastor atasimama hapa na atawatazamisha ukubwa wa mahali tunapokwenda. Mkimwangalia msema itatokea hii, yatakuwa haya.
Anawezekana asifananie, ili maono yatakapokuja kutimia, kila mmoja awe na sababu ya kusema hakika huyu amekuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Musa anawaambia tuacheni sisi twende. Akapanda mlimani akakaa siku 40. Maono yoyote yanazaliwa kwenye maombi. Pastor, ukihisi kuchoka, ukihisi kuzimia, rudi katika magoti, rudi tu maoka, rudi katika lile wingu ambalo limefunika mlima. Pale ndipo ulipokea maono haya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 40, watu wanaweza wakazimia, wakavunjika, wakakata tamaa, wakavunjika moyo, lakini wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu sana. Nataka nikwambie, kila wakati ukijihisi kuchoka, rudi kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana maana yake mnamngoja katika maombi, unamngoja katika neno lake, unamngoja katika kumtafuta Bwana. The more you seek the Lord, kwa kadri unavyomtafuta Bwana, unavyotafuta nguvu zake. Nataka nikwambie, Mungu ataendelea kujifunua, Mungu ataendelea kusema ndani yako, Mungu ataendelea kukuonyesha mahali ambapo unatakiwa kwenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maono yoyote yanazaliwa na kuwa sustained kwenye uwepo wa Mungu. Msiwahi kusahau hilo. Kanisa, pastor akiwasukuma ninyi wafuasi wake, pastor akiwasukuma, jamani tunahitaji kuomba, ni kwa sababu anajua namna pekee ya kuzalisha maono. Maono yanazaliwa katika uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu ni wapi? Uwepo wa Mungu ni katika maombi, uwepo wa Mungu ni katika neno lake, uwepo wa Mungu ni mahali Mungu alipo. Uwepo wa Mungu ni wapi? Kanisani. Kwa hiyo kuna wakati pastor atawaambia tunakuja tu kanisani, tutakuja tusifu, tutakuja tuimbe, tutakuja tuombe tu mahali hapa. Ukisikia pastor anakuambia hivi, kwa sababu tunazalisha maono kwenye uwepo wa Mungu, tuna sustain, tunategemeza maono kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kila wakati ukihisi kuna ukuta, rudi magotini. Kila wakati ukihisi kuna hatua mpya unataka kuingia, ingia magotini. Pastor, nimekuwa kwenye huduma kwa miaka kadhaa. Miaka yote nimejifunza jambo hili. Hakuna hatua mpya yoyote naingia katika huduma yangu ambayo Mungu ameiweka ndani yangu bila kuwa na vipindi vyangu binafsi vya kumtafuta Bwana. Kwa hiyo lazima uwe na muda wako binafsi. Utawaambia watu kila, kwa mfano sisi tangu tumeanza kanisa 2011, kila Jumatatu tunaomba. Pastor, kwani watu wote waga wanakuja kuomba? Wakati mwingine nina watu watano niko nao kanisani, siachi kwenda kanisani. Utanikuta kila Jumatatu. Siko Jumatatu kwenye maombi kama wakati huu niko safarini, lakini nikiwa Moshi, hata niwe na jambo gani, ikifika saa ya maombi nitakwenda nitaomba. Wawe wawili, wawe watatu, wawe wanne, niwe peke yangu, nitaomba kwa sababu niliyeitwa ni mimi, wengine ni wafuasi wananiangalia mimi. Mtoto unaweza ukamfundisha vitu vingi sana, lakini vitu vingi mtoto atajifunza vile anavyokuona unafanya. Akikuona wewe ni mwombaji, akikuona wewe unafunga, akikuona unamtafuta Bwana, mtoto atainuka, atamtafuta Bwana, atafunga, atakuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikatishwe tamaa na hawa ambao unawashirikisha maono. Wewe umebeba maono, wewe ndiye picha ya Eagles Chapel. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maono unayapokea katika uwepo wa Mungu, maono unayategemeza katika uwepo wa Mungu. You progress the vision through the presence, in the presence of the Lord. Unayapeleka maono yako mbali sana kutoka katika kilimba au kilindi cha uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa, naomba muelewe, pasta wenu alichonacho kapewa na Mungu. Mungu ndio kampa. Unajua ukimwona mtu amepewa maono, Mungu ndio kampa. Kwa hiyo hajifanyi, hajisukumu, kapewa na Mungu. Mungu ndiye anayempa maono, na maono haya anayaweka na tutasoma au tutapitia taratibu labda kuanzia kesho, kuanzia sura ya 25 uone Musa mambo aliyoambiwa na ambavyo Mungu alimuelekeza kitu cha kufanya. Na ndio maana ninawapa homework leo. Katika hizi siku mbili nitazungumza sana sura ya 25 mpaka sura ya 31. Kazisome nyumbani kwako mwenyewe uelewe kile ambacho Musa aliambiwa na namna ambavyo Mungu aliinua watu wa kuja kumtegemeza Musa katika kile alichoambiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Pastor, maono yoyote yatakuwa na sifa kama tano. Kwanza, lazima pawe na ushahidi ya kwamba ulimsikia Mungu. Na hao watu ambao Mungu amekupatia lazima uwapatie ushahidi huo ya kwamba amemsikia Mungu.
Kwa hiyo usichoke kila wakati kuambia Bwana alinisemesha, Mungu aliniambia. Na ninajua kuna wachungaji, watumishi wa Mungu wengi mnanitazama sasa hivi. Kanisa, wafuasi ambao Mungu anatupatia huwa wanataka kusikia tulisikia nini kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usichoke kuwaambia Mungu alikusemesha nini. Kwa hiyo lazima pawe na ushahidi ya kwamba umemsikia Mungu, umeitwa na Mungu, Mungu amekusemesha. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 mpaka ule wa 31, wa 30, Warumi 8 28 mpaka 30, anasema hivi: katika mambo yote Mungu hutenda mema katika kuwapatia mema wale walioitwa kwa kusudi lake. Alafu anaanza mstari wa 29, anasema wale Mungu aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili ili wafananishwe kwa mfano wa mwana wa pendo lake. Alafu anasema wale aliowachagua akawaita. Mungu alikujua pasta, Mungu alikuita. Kwa hiyo endelea kuwaambia jinsi wito wako ulivyopokea, jinsi maono yako ulivyopokea. Endelea kuambukiza hicho ulicho, usiwanyime hicho. Endelea kuwaambukiza. Na nyie washirika, kazi yenu ni kutaka kujua sana mchungaji wenu alisikia nini kutoka kwa Bwana. Hakikisha wakati wote unapokaa hapa Eagles Chapel umeelewa tunafanya kitu gani. Pastor, kama kuna andiko hili mlilopewa, ili la kitabu cha Kutoka sura ya 19, ili ni andiko ambalo kila wakati wasemeshe hawa watu walijue, vilijue mpaka vitoto vidogo vya kanisa hili viliseme kutoka kichwani. Bwana asifiwe sana. Hata ikibidi ubili hapo tu, wakarishe hapo tu, mpaka waelewe tumesemeshwa nini na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima pawe na huu ushahidi ya kwamba tumeitwa. Na already mimi nikiangalia Eagles Chapel naona kuna ushahidi ya kwamba pastor huyu kaitwa. Andiko hili la Kutoka sura ya 19 mstari wa 4 ni ushahidi tosha ya kwamba pastor wenu kaitwa, kaambiwa nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha pili, lazima tuwe tunajua tumeitwa kufanya nini. Na hili andiko lenu linawasemesha mmeitwa kufanya kitu gani. Na hayo pastor wenu atawaambia kila siku. Kwa hiyo ukisikia pastor anakuambia maombi, ukisikia pastor anakuambia sifa, wakati mwingine atawaambia praise team hapa tunaimba wimbo mmoja tu, na huo kwenye wimbo msiondoke, kaeni hapo hapo mpaka tuone kilicho katika wimbo. Ukiona amesikia sema huyu pastor na yeye bwana anatuboa wimbo mmoja tu kwenye praise nzima risali 1.5. Ndio. Bwana asifiwe. Ndio, yeye ndio alikuwa kwenye wingu. Yeye ndio alisikia kwenye wingu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mmeitwa kufanya nini? Pastor, kinachowatofautisha ni nini yenu? Nini? Nini? Usifanye chochote ambacho hakiko katika terms of reference ambazo Mungu alikupatia. Unaweza ukamwona Pastor Dickson anafanya kitu fulani, tusiige ukumsikia Mungu kwenye eneo hilo. Mimi nakumbuka wakati nimeanza huduma, watu walikuwa wanakuja wananiambia, oh, unajua wakati huo ndio huduma za deliverance zimeshika kasi kweli. Watu wananiambia hapa lazima tuombee watu, watu watapike, mapepo ya watoke. Pastor, tunaomba uanzishe ibada ya maombi na maombezi kila siku fulani. Nikamwambia na najua kuombea watu, mapepo najua kuyatoa, najua kuomba mpaka watu wakatapika, najua. Bwana asifiwe sana. Lakini sio kitu ambacho mimi nimeitwa kufanya. Nikawaambia watu hicho sio nilichoitwa kufanya. Mimi nimeitwa kufundisha neno. Wakaniambia kanisa litakuwa. Wakaniacha. Kanisa lilidrop pastor kutoka watu 150 mpaka 70. Kwa sababu kuna kitu wao walitaka nifanye ambacho mimi sikuwa nakisikia kukifanya. Watu wakaniambia halitakuwa. Nikawaambia sawa, kama halikui inawezekana nimeitwa kuhubiria mtu mmoja, ashukuriwe Bwana, huyo mmoja mmoja nimeshampata. Huyu hapa. Happy. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata nikiwa nampiga injili yeye, happy, fungua Biblia, soma hapo, umesikia? Mme wangu nimesikia, yatosha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, taratibu kanisa likaanza kuinuka kwa kiwango ambacho Mungu anataka liinuke. Hatusemi tumekuwa sana, lakini kuna mahali tumefika ambapo tunaendelea kumuona Mungu siku baada ya siku. Kuna vitu vingine naviiga kwa watu? Hapana, naendelea kufanya Nilichoelekezwa na Mungu kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pastor, lazima ujue ni nini uliambiwa. Na hao watoto kazi yao ni kusemeshwa ni nini. Na nyie msituletee vitu ambavyo hatukuambiwa ni nini vya kufanya hapa. Usishawishike kutuletea kitu ambacho mfuasi, usituletee kitu ambacho sio cha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekwazika jamani? Mungu awaponye. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amewakilisha hapa. Wapi? Mbeya. Pastor, kama Mungu hajasema utoke Mbeya, usitoke. Maono yoyote yana ushahidi. Ameitwa kufanya nini? Wapi? Tatu. Namba 4, lini? Namba 5, kwa namna gani? Kuna namna mnafanya hapa Eagles Chapel ambayo hakuna kanisa jingine linafanya hapa Mbeya. Msiiache hiyo eti kwa sababu watu hawaji kanisani. Endeleeni na hiyo yenu. Kuna watu tu, kuna siku wataielewa na watakuja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasikiliza, ninyi nyote mlioko hapa hamjajileta. Nyote hapa hakuna mtu amejileta hapa. Kila mtu ameitwa kuja hapa kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anataka ashiriki au asaidie katika maono haya. Kwa hiyo kila mtu hujajileta hapa. Maana kuna namna tatu ambazo Mungu huwa anaita watu. Anaweza akawaita watu kwa jumla, anaweza akamuita mtu kwa jina, anaweza akaiita familia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila uliyekuwa hapa umeitwa, haujajileta hapa. Ngoja kesho nitazungumza vizuri sana. Unampataje mbeba maono ambaye unatakiwa kumfuata? Kwa sababu lazima mbeba maono ajielewe ili watu wengine waje. Sasa ninyi mnapokuja, ni vitu gani unaviangalia kwa mbeba maono unayetakiwa kumfuata? Viko vitu kama vinne ambavyo lazima uviangalie. Nitavizungumza kesho. Bwana asifiwe sana. Ngoja leo tumalizane na mbeba maono. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mbeba maono wetu tukimwelewa tutatembea vizuri sana pamoja naye. Kwa hiyo ni lazima awepo mtu aliyebeba maono, na sisi wengine tunakuja kusaidia au kushiriki katika yale maono. Na nitakuonyesha katika hizo sura 7 ambazo tutazipitia kutoka sura ya 25 mpaka 31. Nitakuonyesha jinsi watu mbalimbali walivyokuja kushiriki katika maono ambayo Mungu alikuwa amempatia Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa umeitwa. Angalia katika kitabu cha Kutoka sura ya 28. Kutoka sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3 anasema hivi. Kutoka sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, nawe umlete Haruni nduguyo. Kwa hiyo unasikia anaita kwa nini? Kwa jina. Mlete Haruni nduguyo. Kwa hiyo Mungu anaweza akamuita mtu. Umeitwa nani hapa? Stella. Umeitwa nani hapa? John. Umeitwa nani hapa? Ali. Umeitwa nani hapa? Sijui nani. Kila mmoja unaweza ukaitwa kwa jina. Toka hapo ulipo, nenda kwa Pastor Chavara. Toka hapo ulipo, nenda Eagles Chapel. Kwa hiyo Mungu anaweza akaita kwa jina. Anasema hivi, nawe umlete Haruni nduguyo karibu nawe na wanawe. Unaona, Mungu anamuita Haruni, lakini anaita na familia. Njoo na wanawe. Oh, hii huduma pasta akianza yeye ndo anafungua ibada. Tukitaka kumkaribisha mchungaji, mama pasta anapanda kumkaribisha mchungaji. Tukitaka kuimba, Happy kashika microphone ndio anaimba. Tukitaka kutoa sadaka, Happy ndio ameleta chombo cha sadaka. Sasa sisemi hivyo ndio mnafanya Eagles Chapel, lakini hata kama inafanyika hivyo ni sawa. Kuna familia zinaitwaga hivyo. Wao ni watumishi watendakazi. Sasa kanisa hili naisikia siku hizi kwa wapendwa, kanisa hili la familia. Kwa hiyo ulitaka liwe la shetani? Kanisa linaweza likawa la familia, kwa sababu Mungu anaweza akaita familia nzima. Mimi nyumbani kwangu mke wangu anaimba, Mtoto wangu wa kwanza anaimba, binti yangu wa pili anaimba, binti yangu yule mdogo wa mwisho Destiny naye anaimba, Dani na yeye akikaa anaimba. Yaani familia nzima ina. Ukitoka hapo mdogo wake anayemfuata mama mchungaji anaimba, tena ni mke wa mchungaji. Anayemfuata mwingine anaimba, anayemfuata mwingine anaimba, anayemfuata mwingine anaimba, na wote wanaimba kwenye madhabahu ya MTBC. Mungu anaita familia. Anayenifuata mimi mdogo wangu wa tano ni mchungaji chini ya kanisa la MTBC. Mchungaji. Kwa hiyo ni watoe wadogo zangu wasio wachungaji MTBC. Kwa hiyo wakawe nini? Wauza baa. Mungu anaweza akaita familia nzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama mchungaji nisikilize, na watoto wako, kuna wakati mnaweza mkafika, oh, labda tu tushawishike kuwapatia na washirika wengine na wenyewe wafanye fanye, lisionekane kanisa la familia. Acha lionekane kanisa la familia kama inapaswa kuonekana kanisa la familia. Kwa sababu Mungu anaweza akaita familia. Kuna familia zimeitwa. Na kuna familia katika taifa la Israeli hazikuruhusiwa hata kusogea karibu na madhabahu. Kwa hiyo kuna watu hawakuruhusiwa kutumika madhabahuni. Ila kuna familia nzima, baba, mama, watoto, wajukuu, vitukuu, vyote ndio walikuwa watumishi katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeitwa. Kila mmoja aliyeko hapo, unaweza ukaitwa kwa jumla, unaweza ukaitwa kwa jina, lakini Mungu huwa pia anaweza akaita kwa jumla. Angalia Kutoka sura 28 mstari wa 3. Kutoka 28 mstari wa 3 anasema, nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima. Watu, Mungu anaita kwa jumla. Kwa hiyo sio kasema oh, niko hapa mimi sijaitwa. Kila mmoja ameitwa. Unaweza ukaitwa kwa jumla, unaweza ukaitwa kwa jina, mnaweza mkaitwa kama familia. Kwa hiyo kila aliyeko hapa ni kwa sababu Mungu ametaka apate kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninyi mmeitwa kuja kumsaidia huyu mbeba maono wetu. Kwa hiyo unamkuta mtu fulani anasema, oh, mimi leo siendi kufunga vyombo. Huyo mfunga vyombo. Sawa. Ibada itaenda kwa makofi. Lakini wewe unalo na Mungu wako. Kwa sababu uliitwa ili utusaidie kufunga vyombo. Kuna wakati fulani nilienda katika tamasha fulani hivi, walikuwa wanafanya live recording, wamejiandaa vizuri kabisa. Wakiwa pale wamejiandaa vizuri kabisa, siku ya tamasha wale wapiga muziki wanasema hatupandi mpaka tulipo. Yaani umefanya mazoezi mwezi mzima, siku ya tukio lenyewe unasema sipandi. Unamkomoa nani? Yule. Unajuaje kama siku hiyo ndio ungetoka wimbo ambao mtu fulani akiusikia anapona na anainuka, alikuwa kiwete anainuka anaanza kutembea? Unajuaje? Alafu mpiga keyboard ni wewe. Unajisikiaje hivi kwanza? Hivi mbingu inajisikiaje ya kwamba kuna mtu alipiga keyboard zile keys pamoja na malaika na nguvu ya Mungu ikatembea kuponya yule mtu? Unajisikiaje? Hivi ulishawahi kujitathmini siku ndio umesimama mbele mbinguni pamoja na Baba, alafu na hiyo scene yako inachezwa pale? Maana tutakapofika mbinguni kwa Baba na wazaga tu, inawezekana vitu kama vipande vidogo vidogo hivi vikawa vinaonyeshwa jinsi tukiwa duniani jinsi vilivyokuwa vinatokea. Hivi unajionaje mbele ya umati wa ulimwengu mzima? Pastor Chavala, ukiwa Mbeya unaanzisha Eagles Chapel. Mungu anaonyesha jinsi watu walivyokuwa magiant, majasiri kuingia kwenye territory zilizoshindikana. Alafu tata Chavala. Unajisikiaje? Utajisikiaje? Utaonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeitwa ili kumsaidia huyu mbeba maono. Na angalia katika ule mstari wa 3 wa kitabu cha Kutoka, anazungumza neno zuri sana pale. Anazungumza maneno haya. Hii ni mojawapo kati ya kazi ambayo wanakujaga kufanya wafuasi. Nitazungumza tena kesho, lakini hii ni mojawapo kati ya kazi. Anasema hivi, nawe, anasema ule mstari wa 3, nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie kwa kazi ya kikuhani. Mojawapo kati ya kazi ambayo ninyi wafuasi mnakuja kuifanya ndani ya kanisa hili ni kumfunika mchungaji wenu. Ni moja ya kazi.
Ambao mnakuja hapa, mnakuja kuyafunika maono haya kutoka katika aibu, kutoka katika uchi ulioko. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kazi mnaifanyaje? Kuna wakati Mungu atawaambia kwa namna ambayo mnaweza mkaifanya kwa maombi, mnaweza mkaifanya kwa utoaji, mnaweza mkajifanya kwa kujitoa ninyi wenyewe. Mnakuwa mnamfunika nani? Mchungaji wenu. Mnamzungumzia mema mchungaji wenu. Sio wewe ndio unakuwa mstari wa mbele kumzungumzia kinyume mchungaji aliye ambaye Mungu ametupandia. Mtu anaambia nisikilize. Mimi Bwana niko pale pale pale. Yamu mjui yule mchungaji yuko 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Wewe umeitwa kufunika, kumtengenezea Haruni mavazi. Mgeukie jirani yako muulize, mavazi gani unatengeneza? Biblia inasema mavazi ya sifa, mavazi yenye utukufu. Ina maana mchungaji wetu lazima tumvike vazi la sifa, tumvike vazi la utukufu. Lazima tumheshimishe katika jamii hii. Udogo wetu au wingi wetu usiwe kitu, lakini kila mtu katika sehemu yake lazima aseme, na mimi naanza kuyaishi maono haya ya Eagles Chapel, ili kila mtu akiniona aseme Pastor Chavala amefanya kazi kubwa sana. Mimi kuna askofu mmoja pale Moshi alimshindwa kijana wake. Kijana alikuwa mlevi, kijana alikuwa hivyo kwa wanawake na kila kitu. Alafu siku moja yule kijana akamwambia babake, yani akiwa amelewa ziko hapa, akasema huko analia, anambia baba, mimi naenda kusali kwa Pastor Mtalitinya. Baba akiwa amemchoka akamwambia nenda, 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 nenda kasali, kama ndio huko nenda. Akamfukuza. Kijana anakuja, amekuja amepigika kila mahali. Alafu taratibu akaanza kupanda mbegu hii. Maana sisi tumeitwa, sisi MTBC tumepewa neno ya kwamba tumepewa neno la kuwaganga. We are the mission towards broken community, watu waliovunjika mioyo. Kwa hiyo tunaanza kuwajenga. Tunajenga kwa nini? Kwa hiyo nikaanza kumjenga, nikaanza kumjenga, nikaanza kumjenga. Mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, anamfuata babake, ameanza kuvaa vizuri. Anamfuata babake, anaanza kumwambia siku hizi nimeanza kufanya kazi pale kanisani. Mwaka wa tatu anamfuata babake, anamwambia baba, nimepata mtu wa kuoa. Baba aliinua simu. Akamwambia mchungaji, uko wapi? Nataka nikuone. Akaniambia hizi habari nilizokuja kuambia na kijana wangu ni za kweli? Nikamwambia ni za kweli. Unamjua huyo binti? Namjua. Akaniambia basi kuanzia leo mimi sihusiki kwenye chochote. Wewe ndio utakuwa tafuta washenga, wewe nenda kafanye kila kitu kinachohitajika. Alafu chochote nitakachohitajika kufanya kama mimi mzazi kulipa au kufanya nitafanya kwa sehemu yangu, lakini huyu mtoto ni wa kwako, wa kwako, wa kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi Mungu ametuita tuweze kuifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninyi mnapokwenda kule nje, muende mkimfunika pastor wenu. Mtu akikutazama anasema huyu kijana alikuwa ameshindikana Mbeya. Huyu mwimbaji alikuwa akai, yani akikaa katika makanisa ya vijana, katika kwaya lazima apime oili. Huyu amebadilika. Nini kimeingia kwake? Wakimtafuta wanamkuta pale Pastor nani? Pastor Chavala. Huyu alikuwa ameshindikana na mke wake. Huyu alikuwa ameshindikana, ni msengenyaji. Pastor sikiliza, watakuja wasengenyaji walioshindikana, wakija wakumbatie, wabebe. Baada ya muda watabadilika kwa sababu ni tai. Tai hawali chochote. Tai hawaendi kokote. Tai waga wanakaa tu, alafu wanatega, alafu wakishuka wanashuka mara moja na kubeba wanachotaka kula, alafu wanarudi katika sehemu yao ya juu sana. Hivyo ndivyo hao watoto wa kanisa hili watakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haijalishi wamekataliwa, haijalishi wametengwa, hawa ni tai. Sisi kazi yetu tuwanyonyoe manyoya yaliyoharibika, tuwaweke mahali yaote mapya. Na mimi nimekuja kuwatangazia manyoya yako mapya yaote katika jina la Yesu. Huduma yako iliyokuwa imeharibika iinuke tena. Pale ulipokuwa umepoteza heshima yako, heshima yako irudi kwa upya tena. Kwa kadri unavyokaa chini ya maono haya, Mungu akuinue, nguvu ya Mungu ikuinue tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niendelee kusema kidogo.
Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kumtengenezea mbeba maono wetu mavazi. Haruni akaambia, waite watu wote wanaotaka kumtengenezea kuhani wetu mavazi. Wewe unatusaidia kutengeneza wapi? Je, ni kwenye eneo la sifa? Je, ni kwenye eneo la maombi? Je, ni kwenye eneo la utoaji? Tutengenezee mavazi, tuifunike huduma yetu, tusiwe kinara wa kuisema vibaya huduma yetu. Kama kuna vitu huvielewi katika huduma hii, piga magoti, omba. Tafuta wale watu ambao mchungaji wenu amewatambulisha kwenu kwake. Mwambie mchungaji, baba huyu baba yetu kuna kitu kinafanyika mimi sikielewi, katusaidie kutuulizia kwa baba yetu. Atusaidie kutueleza vizuri tuelewe. Lakini sio unachukua tarumbeta na unatembea kule nje na kuanza kumsema kiongozi wetu vibaya. Unapokea laana, unapokea ukoma, unapokea Ichabod. Usitembee katika Ichabod, usitembee katika laana. Kama kuna mambo huyaelewi, nyamaza, kaa kimya, omba. Tafute Bwana, nenda omba appointment kwa pastor, nenda kamwambie pastor, naomba nielewe. Mtafute dada fulani, kaka fulani aliyeelewa maono yetu hapa. Nenda kamwambie kaka, naomba nije niongee na wewe. Kuna vitu naviona pale kanisani sivielewi, hebu nisaidie kunielewesha. Oh, haleluya. Atoe ujinga, atoe hizo fungus kichwani kwetu ili tuelewe maono, tuweze kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pastor, kwa miaka ambayo nimekaa katika utumishi, nimekutana na washirika ambao wako ndani ya kanisa, lakini wao ndio wa kwanza kulisema vibaya kanisa waliloko. Huwa nawaambia, unafanya nini hapo? Hii ni dalili tosha ulioniambia ya kwamba hapo ustahili kukaa. Toka. Usichukulie laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nimekuja kuwaambia mko mahali pazuri. Mshoneeni mchungaji wenu vazi la utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nimalizie kidogo na mbeba maono wangu. Sasa Biblia inatuambia hivi, Mungu akamwambia Musa, panda. Alipopanda kule juu, sasa kuna vitu Mungu alimwambia mbeba maono. Na hivyo ndivyo nataka nikwambie leo pastor, alafu nimalize. Bwana asifiwe sana. Kutoka sura ya 25 tusome mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Sijajua kama muda unaniruhusu. Oh, hallelujah. My Lord, my God. Oh, hallelujah. Unabarikiwa nayo. Nisome kwa haraka. Biblia inasema hivi, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wapenda, mtatoa kwake sadaka za kila namna. Sasa unaweza ukaona hapa Mungu anaanza kumpa Musa maelekezo. Anampa maelekezo ya sadaka na vitu vinavyohitajika ndani ya kanisa. Nasikiliza, nafasi yako kama mfuasi inaanzia hapo. Inaanzia, Mungu alimwambia, mwambie kila mtu ambaye moyo wake wapenda kutoa. Nakuja, epi, tunataka tufanye utoaji. Epi nasema, ndio nataka nitoe. Aha. Uchaguzi uliokuwa umepewa epi ni wa kukubali kwamba utatoa au hautoe. Ukiisha amua kutoa, utoe chochote. Angalia pale chini anachosema. Ngoja nikupitishe. Waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wapenda kutoa, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayoipokea mikononi mwao ni hii. Kwa hiyo hawaleti chochote. Sadaka gani? Anasema hivi, watapokea dhahabu, fedha na shaba. Mstari wa 3, nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vyovyote vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuniko cha kifuani, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hiyo wanatoa, sio kila mtu anavyojisikia kutoa, ila wanatoa kwa maelekezo ya Mungu. Sasa the message here ni hii. Mungu anapompatia maelekezo haya, sio kila mtu anayekuja hapa atafanya anavyojisikia kufanya. Uchaguzi ulionao ni wa kuja. Ukiisha kuja lazima ufanye kwa maelekezo Mungu aliyotoa. Anaambia kila mtu ambaye anapenda kutoa, nitafutie watu. Akisema niko tayari kutoa, vizuri kabisa, karibu, lakini hutoi chochote, ufanyi vyovyote, utuendeshe vyovyote unavyojisikia kutuendesha. Kwako tunatoa dhahabu, kwako tunatoa shaba. Yaani ndani yako tutachagua kile kizuri tu, vingine vyote matakataka ya kwako. Sisi tunachukua kile kizuri tu, tap, fedha, tap, dhahabu, tap, shaba.
Rangi nyekundu. Kwa hiyo tutakuwa tunachambua. Hii ina maana ya kwamba nitazungumza labda kesho au kesho kutwa ya kwamba unapokuja kwenye huduma kama hii, sio kila ushauri utakaoutoa utakubaliwa. Hivi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ni ngumu kweli kukaa na wabeba maono, kwa sababu wanatakiwa kuishi kile ambacho Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemwambia Musa nini afanye kwa watu waliomletea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anampa Musa maelekezo ya kuwashirikisha watu kuja kufanya kazi pamoja naye, lakini wanapokuja hawafanyi vyovyote wanavyojisikia kufanya, wanafanya kama Mungu anavyotaka wafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoitwa kumsaidia Musa, hatufanyi vile Mungu ametuonyesha sisi, bali tunafanya kwa kadri ya alivyoonyeshwa Musa. My Lord. Ngoja nirudie unielewe. Kama unaandika andika hiyo. Unapokuja kumsaidia Musa, haufanyi vile unavyojisikia au kuona wewe, unafanya kwa kadri ya vile Mungu alivyomwonyesha Musa. Ngoja niseme jambo gumu kidogo. Niseme jambo gumu kidogo. Kuwa mtu wa kiroho sio kwenda mlimani kuuliza Mungu tufanye nini hapa. Kuwa mtu wa kiroho ni kwenda kwa Musa wako ili kujua ameelekezwa nini cha kufanya hapa. Pastor, mimi ni mtu wa kiroho, ninafunga, ninakaa milimani, ninaomba, ninamuuliza Mungu nini kitokea hapa Eagles Chapel. Umekosea, technical mistake. Kuwa mtu wa kiroho hivi, pastor, ulisemeshwa nini? Mungu umetusemesha kwa habari ya Divine Joy Festival, ndio unapanda nayo mlimani. Baba, asante kwa ajili ya Divine Joy Festival. Mungu ninaomba sasa. Pastor atakuwa amekupa vitu vya kuombea. Baba, tunaomba fedha. Mungu sijui tunaomba nini. Mungu tunaomba sijui mhubiri atakayekuja kutuhudumia. Mungu tunaomba neno la sana wakati huu. Hayo ndio unakwenda kuomba. Kuwa wa kiroho sio kupanda mlimani unaomba. Pastor, nipo kwa mlimani, Mungu katuambia kuanzia kesho tufunge siku 40. Sio kazi yako. Hiyo kazi ya mbeba maono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana nawakwaza jamani eh? Msikwazike. Haleluya. Bado maana bado nina nyinyi leo na kesho, alafu bado nina ninyi Jumapili. Haleluya. Kwa hiyo msikwazike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa kiroho sio kwenda kwa Mungu kumuuliza mfanye nini pale, ila ni kwenda kwa mbeba maono kuomba mfanye nini pale. Wangapi mnamtumikia Mungu hapa? Nyosha tu mkono wako, usiogope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huwa hatumtumikii Mungu, ila tunawatumikia wabeba maono ambao wao wanamtumikia Mungu. Na nitakuonyesha kimaandiko. Watu wamekwazika. Huyu mchungaji huyu ameanza kuzungumza mambo gani? Basi ngoja nikupe andiko moja tu, Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasemaje? Naomba usome mwenyewe wala sio mimi. Kumbuka nimeanza kukwambia walipopanda mlimani alipanda Musa na nani? Musa na nani? Haya, Mungu anamsemaje Yoshua hapo? Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema
Ikawa baada ya kufa kwake Musa
Musa amekufa.
mtumishi wa Bwana,
Mtumishi wa nani jamani?
Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa.
Mungu anamuita Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa nani? Kwa hiyo kumbe Yoshua amekaa na Musa miaka yote 40, sijui 60, 70, 80, anasema anamtumikia Mungu. Mungu hajawahi kumuingiza kwenye orodha ya watumishi. Mungu anamjua kama Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa. As long as uko Eagles Chapel hapa, wewe utakuwa mtumishi wa Chavala ambaye Chavala anamtumikia Mungu. Siku pasta akikupaka mafuta hapa ukatufungulia branch ya Eagles Chapel Iringa, sawa? Bado hata Iringa ukiwa chini ya Eagles Chapel utakuwa mtumishi wa Chavala aliyetumwa kunyosha mkono Iringa, ambaye Chavala anamtumikia Mungu. Ila siku Mungu akikupa maono yako ya kwenda kufungua Nyau Nyau Ministry, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda katika hiyo huduma tutakuwekea mikono hapa sasa, na wewe utaenda kubeba maono pale. Kwa hiyo wewe utakuwa mtumishi wa Mungu pale ambapo Mungu atakuletea watoto ambao watakutumikia wewe, ambaye wewe unamtumikia Mungu. Watu hawajanielewa. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Huyu ni Paulo anasemaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza anasemaje? Anasema hivi, mnifuate mimi kama mimi ninavyofanya.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata nani? Kwa hiyo wale watu wa Korinto walikuwa hawamfuati Kristo, wanamfuata Paulo ambaye anamfuata Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu awasaidie mnapokaa chini ya maono haya, mjue kwa kadri mnavyomtumikia Pastor Chavala, mnamtumikia Mungu wa Pastor Chavala. Na hapa ndipo mtego mkubwa sana uliopo kwa wafuasi. Mimi siwezi kumtumikia Bwana. Kwani ana sauti katika maisha yangu, mbona hajui kwamba na mimi naweza nikaombea mafua na makamasi yakatoka? Nitakuonyesha tu, utakuja kunielewa vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Mtembeo wa Mungu unaouona katika maisha yako ni matokeo ya mahali ulipojitisha. Narudia, mtembeo wa Mungu unaouona juu ya maisha yako ni matokeo ya mahali ulipojitisha. Our God is a God of order and pattern. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Anatembea na utaratibu. Ana kanuni zinazoongoza utendaji katika ufalme wake. Our kingdom, the kingdom of God, is a ranked kingdom. Ni ufalme wenye vyeo. Na ndio maana utaona katika Waefeso sura ya 6 mstari wa, sijajua kwa nini naenda huko sasa hivi, lakini twende hivyo hivyo Roho anataka. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 anasema, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme, wakuu, si ndio? Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Ndio.
Ni 12.
Mstari wa 12, 12 anasemaje? Anasemaje pale? 6:12.
Nasema kwa maana kushindana kwetu
Pole.
Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza,
Ndio. Ni juu ya falme, mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya.
juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo. Anazungumza vyeo vya aina nne: wafalme, wakuu na mapepo. Bwana asifiwe sana. Hizi ni ranks ziko katika ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, ni ranks ziko. Na ndio maana kuna mahali fulani unaenda na unajaribu kufanya maombi fulani utoboi, ila babako akiroho akija akisema pepo toka, alafu akwambia tembea, unatembea kiwepesi. Hujawahi kuona unajaribu kufanya biashara mahali na biashara haiendi, ila siku akifika pale akisema nyie biashara bidhaa mmekaa hapa muda mrefu, kesho kutwa nisiwakute hapa, zinauzwa. Hujawahi kuona? Kwani wewe una roho? Nini kinafanya? Rank, ufalme.
Hujawahi kuona pepo limelipuka hapa, mnakemea na kukemea, mnapeleka mpaka chumba cha pili na halitoki. Alafu pastor akimaliza hapa ibada anakuja tu anaweka mkono anasema analicheka, alafu anaondoka zake. Natoka, natoka, natoka. Ranks. Mapepo, nguvu za giza wanaelewa ufalme wa Mungu, unaelewa. Wanatembea katika ufalme wa Mungu katika order. Kuna malaika ambao kazi yao ni vita tu. Kuna malaika ambao kazi yao ni kusifu tu. Huwezi ukamkuta malaika wa sifa anapigana vita. Kuna malaika kazi yake ni tarishi, kutupeleka tu ujumbe na kudeliver na kuchukua upande wa pili na kupeleka. Apiganagi vita, afanyi chochote. Huyu ndio yule Daniel alitumiwa. Alipokutana na vita ilibidi asimame tu pale mpaka Mikaeli alipokuja akavipiga vita, akamwambia sasa njia imepita, dumbukia pale, mimi nabakia kupigana hapa. Peleka ujumbe, mfikishie habari, alafu rudi pita. Ukipita tu mimi naondoka hapa. Ranks. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana sasa hatuko kwenye somo la vita vya kiroho, lakini ninachokizungumza leo nataka uelewe tu ya kwamba tunamtumikia Musa wetu ambaye yeye anamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa maono ambayo Musa amebeba. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Musa anaanza kuwaambia watu kufanya kile kitu Mungu amemwelekeza kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuja kumtumikia kiongozi, unamtumikia kiongozi ambaye Mungu ametupatia tuweze kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mbeba maono ni lazima utambue ujenzi wa kanisa la Mungu ni kwa kadri ya maelekezo Mungu aliyokupatia. Hao watu wataendelea kufuata pasta kwa kadri ya maelekezo. Siku ukikengeuka kutoka katika maelekezo uliopewa, hao utawaona. Ndio maana Paulo anasema unifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hiyo wao wanatumikia wewe, wewe ambaye unamtumikia Kristo, lakini siku ukikengeuka ukaanza kufanya mambo yako, hao wataondoka kwa sababu humfuati tena Kristo. Na hapo ndipo ambapo mchungaji, namfuata huyu mtu mpaka lini? Maadamu anaendelea kumfuata Kristo, mimi natembea pamoja naye. Mchungaji, nakaa katika hili kanisa mpaka lini? Maadamu huyo mchungaji yuko anamfuata Kristo. Siku akiacha kumfuata Kristo, silazimiki kuendelea kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo kuna mtego mkubwa sana ambao Mungu ameuweka kwetu watumishi wa Mungu. Sasa ukisoma sura zinazofuatia, sina muda wa kusoma, tutasoma labda kwa wakati wako, naomba ukasome. Ukianzia mstari wa 10 wa sura ya 25 ya kitabu cha Kutoka, unaanza kuona Mungu anaanza kumwambia Musa nini aijenge ile nyumba, ile hema ya kukutania. Mungu akamwambia hema unaenda kuijenga itakuwa na sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa na mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Sehemu ya pili itakuwa na sehemu panaitwa patakatifu, na sehemu ya tatu itakuwa ni ua wa nje. Na Mungu alipoanza kumwambia Musa haya maelekezo, alianza kumwambia maelekezo ya patakatifu pa patakatifu. Na ukisoma vizuri pale utagundua patakatifu pa patakatifu palikuwa na vitu vitatu. Cha kwanza lilikuwepo sanduku la agano. Ili sanduku la agano lilikuwa ni box ambalo limetengenezwa kwa mti wa mshita, limefunikwa na dhahabu juu yake. Alafu kifuniko cha lile box ilikuwa ni makerubi wawili ambao ni wa dhahabu, ambayo ilikuwa inawakilisha kiti cha enzi cha Mungu. Hiki ndicho, hili box ndio lilikuwa kule mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Hili box lilikuwa ndani yake lina vitu vikubwa vitatu. Nazungumza habari ya mbeba maono. Bwana asifiwe sana. Lilikuwa na vitu vikubwa vitatu. Kwanza lilikuwa na hiki kiti cha rehema, kuwakilisha ya kwamba huyu mbeba maono ataendelea kufuatiliwa au ataendelea kufuatwa na watu maadamu siku zote anajihudhurisha mbele ya kiti cha rehema, mbele ya uwepo wa Mungu. Lakini namba mbili, ndani ya lile box kulikuwa kuna vitu vitatu. Kwanza kulikuwa kuna kopo la mana. Lilikuwa ni kopo ambalo limechukua mana waliokuwa wanakula kule jangwani, likaiweka kule, haikuoza miaka yote. Mana ni nini? Neno la Mungu. Huyu mbeba maono anatakiwa kuwa amejaa neno ndani yake. Ndani ya lile box kulikuwa kuna mbao mbili ambazo zile Musa aliandikiwa na Mungu akazivunja. Mungu akamwambia tengeneza za kwako, alafu mimi nitaandika tena. Zilipoandikwa alikuja akaziweka Katika ile box. Zile mbao mbili zilikuwa zimeandika amri 10 za Mungu ambayo ni kiwakilishi cha neno la Mungu. Ndani ya ile box ilikuwepo ile fimbo ya Haruni. Unakumbuka siku wakati ule wanagombana, Haruni akachukua fimbo akasema fimbo itakayochipuka mpaka kesho na ikatoa matunda, huyo ndiye Mungu tunayemfuata. Ya Haruni ikachipuka. Ilipochipuka baada ya ushuhuda ule wakaiweka kule ndani. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anaanza kumtengeneza, anaanza kumtengeneza ndani patakatifu pake, kuhakikisha kwamba kiti cha rehema kimekaa, neno limekaa, fimbo ya Haruni, ushuhuda wa matendo ambayo Mungu kamtendea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu mbeba maono ni lazima awe ameshiba neno. Anashiba neno kuanzia wapi? Kuanzia ndani kuja nje. Maana unatoka patakatifu pa patakatifu, unakuja pa patakatifu. Patakatifu. Patakatifu palikuwa na vitu vitatu. Palikuwa na meza ambayo ilikuwa ni meza ya mti wa mshita, ambayo juu yake walikuwa wanaweka mikate 12 ikiwakilisha taifa la Israel, lakini mikate 12 ikiwakilisha neno, chakula. Kwa hiyo mbeba maono lazima awe na chakula cha kuwalisha watu. Bwana asifiwe sana. Meza ambayo hii mikate kila asubuhi ilikuwa inabadilishwa. Kwa hiyo neno la Mungu ni jipya kila. Mbeba maono anatakiwa kuwa na neno la watu wanaowaongoza la kila siku. Pastor, usiwahi kukuja hapa madhabahuni huna neno letu la siku. Bwana asifiwe. Ukimruhusu mtu akuwakilishe hapa madhabahuni kuhudumu neno, atupe chakula, mkate wa siku. Na nimeshukuru sana umewazungumzisha watoto hawa kwa habari ya kuja kuchukua mahubiri ya kwenye internet na kuja kutuhubiria hapa. Kwa sababu tunataka neno la siku, mkate. Lakini hapa patakatifu palikuwa na kitu kingine, kulikuwa kuna kinara cha taa ambacho kilikuwa na matawi 7, uwakilishi, completeness of God. Ilikuwa kinara kinawakilisha kile kilikuwa cha dhahabu, kinawakilisha ukamilifu wa Mungu. Lakini kilikuwa ni taa. Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno lako ni mwanga. Kwa hiyo taa inawakilisha neno la Mungu, lakini mafuta ilikuwa inawekewa mafuta, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anatakiwa kuwa amejaa mafuta, neno la Mungu, mwanga. Ili tuendelee kukufuata lazima pawe na hivi vitu, mwanga, neno la Mungu, hivyo vinatoka pale. Lakini pale walikuwa na kamadhabahu kadogo. Haka kamadhabahu kalikuwa kameitwa kamadhabahu ka dhahabu, kalikuwa ka dhahabu, ambako kamadhabahu haka walikuwa wanatumia kuchomea uvumba. Uvumba ulikuwa na viungo vitano. Sasa sina muda wa kuvizungumza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walikuwa wanachanganya viungo vitano ambavyo vikichomwa vinatoa moshi mzuri, harufu nzuri. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo pale katika patakatifu, mchungaji huyu mbeba maono wetu anatakiwa kuwa mtu wa maombi anayeachilia uvumba kila siku kwenda mbele za Mungu, akituombea, akiombea washirika, akiombea biashara zao, akiombea masomo yao, akiombea ndoa zao, akiombea kazi zao. Kwa kadri ninavyoendelea kufanya hivyo, Mungu anawafanya hao wafuasi wangu wabaki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Mko sawa washirika hapa? Kwa hiyo kuna wakati pasa nawaambia jamani, twende tukaombe. Na hapa katika patakatifu, kule patakatifu pa patakatifu aliingia mbeba maono pekee. Patakatifu aliingia makuhani wote waliweza kuingia mahali pale. Na sisi wote ni uzao wa kikuhani. Kwa hiyo kuna wakati huyu mbeba maono anaambia njoo katika meza tushiriki mkate, mnamega mkate pamoja. Njoo katika kinara cha taa tunashiriki Roho Mtakatifu, arabuni ya Roho pamoja. Njoo katika madhabahu ya uvumba tunashiriki pamoja kuuchochea moto wa uvumba pamoja katika madhabahu ya maombi wa Ufunuo wa Yohana 5:8 anasema na lile bakuli la dhahabu ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo kila wakati tunapeleka maombi ya watakatifu. Kanisa, mkiona mnakwama, mnafika mahali mnatafuta madhabahu ya dhahabu, mnaweka uvumba ndani yake, mnachoma maombi ya watakatifu yanaenda mbele za Bwana ili kuleta wepesi katika mji wetu, ili kuleta matokeo katika mji wetu. Msirizike na matokeo mlionayo, msukumeni mbeba maono wenu, nendeni pamoja naye, tafuteni matokeo, tafuteni kuona ya kwamba kuna jambo la kimungu linatokea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Msimwachie mchungaji kazi peke yake, ninyi pia ni makuhani na uzao wa kikuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Sasa muda unitoshi pale ua wa nje. Kwa hiyo ulikuwa unaanzia patakatifu pa patakatifu kule ndani, alafu unaenda ua wa nje. Ua wa nje kulikuwa kuna vitu viwili vikubwa. Kwanza palikuwa na Na bakuli la shaba ambalo lilikuwa na maji. Maji. Huo wa nje walifika Wayahudi wote kuleta sadaka zao pale, kuombewa, kufanya nini. Kulikuwa kuna bakuli la maji. Maji wa Efeso sura ya 5 anazungumza ya kwamba na neno la Mungu ni kama maji, ulioshe kanisa lako. Kwa hiyo ni mahali ambapo walikutana na neno ambalo linawaosha, linawasafisha dhambi zao, linawasafisha makosa ya mchungaji. Kila anayekuja kanisani akutane na neno ambalo linasafisha dhambi zake, linasafisha makosa yake. Hapa sio mahali pa kufukuza watu, hapa ni mahali, hii ni gereji ya kukaribisha watu. Wakija waje wachafu walivyo, lakini tuliruhusu neno la Mungu liwasafishe, waje jinsi walivyo, na nguvu ya Mungu iwasafishe, nguvu ya Mungu iwatengeneze, iwafanye vile wanavyotakiwa kuwa. Lakini kulikuwa kuna madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Hapa ni mahali ambapo dhambi zao, makosa yao wanayaleta ili yaweze kutengenezwa. Kwa hiyo lazima uwatengenezee mazingira hayo kama mbeba maono, mahali ambapo watu wanakuja hata kama amekosea. Sisemi mkakosee wapendwa, wafuasi wa Bwana, sisemi mkakosee, lakini hata mkiwa mmekosea msilikimbie kanisa. Maana hapa mtakutana na bakuli la maji, mtakutana na mchungaji anayekuambia, oh my son, my daughter, pole, samahani, Mungu akusaidie, piga magoti nikuombee. Unamshika mkono, unamtengeneza, mnaenda pamoja naye, unamleta katika madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, dhambi zake, makosa yake na kila alicho nacho kinateketezwa. Unamjenga, unamtengeneza ndani, unamfundisha neno, maji yale unampa neno, neno litakalomfanya atakasike, asimame tena. Hiyo ni kazi yako, mbeba maono. Oh, haleluya! Na wale watu utakaokuwa umewainua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliponiletea ufunuo ya kwamba kanisa ni gereji, ufunuo ya kwamba kanisa ni hospitali, ufunuo ya kwamba kanisa ni hotel. Kila mtu anakuja kutafuta flavor yake. Kuna mtu atakuja kanisani hapa hajui kuomba na hatawahi kujua kuomba, ila anapenda mziki mnaoimba hapa. Kuna mtu atakuja hapa hajui kuimba, hajui kuomba, ila anapenda neno linalohubiriwa mahali hapa. Hao wote wamekuja kutafuta flavor, chakula wanachokitaka. Pastor wakumbatie, pastor wapokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliponiletea ufunuo huu, MTBC hatuna bench jekundu la watu waliotenda dhambi. Hatuna. Sasa tunajua ni hospitali. Watu wanaruhusiwa kuja walivyo, lakini hatuwaruhusu kuendelea kubaki walivyo. Oh, haleluya. Watafukuzwa katika na kutengwa katika makanisa yao kule, lakini hapo pale ni mahali pa makimbilio, a city of refuge. Mabawa yameharibiwa, mabawa yamepigwa, lakini pawe ni mahali ambapo mtu akisema natafuta mchungaji ambaye atanibeba, atanikumbatia, hata nihesabia makosa haya, ili atanipa njia ya kutoka mahali hapa, akupate chavala. Na Mungu awasaidie. Ninawaombea neema hiyo katika jina la Yesu. Ninawaombea mafuta hayo katika jina la Yesu. Najua kuna wachungaji wengine mnanisikiliza saa hii na katika huduma zenu zimekuwa ziko vile zilivyo, kwa sababu Mungu anaona ya kwamba kuna vitu hujavifanya. Mungu akusaidie haya uliyosikia leo, yakusaidie kuponya moyo wako, yakusaidie kuwakumbatia na kuwapenda watu ambao Mungu amewaleta kwako. Mungu akupe neema ya kukumbatia, Mungu akupe neema ya kubeba, Mungu akupe neema ya kuganga. Uwe Msamaria mwema. Mtu anaweza kufunga vidonda vya watu, mtu anaweza kumiminia mafuta katika vidonda hivyo. Hata angalia harufu ya vidonda, bali ataangalia uponyaji ambao Mungu anauleta katika maisha ya mtu huyo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako kuu ikalifunike kanisa hili. Baba, ninamwombea mtumishi wako, mtumishi kiongozi, mbeba maono wako Baba. Mungu, najua niliyoyaleta na ninayosema ni mambo ambayo umeshamsemesha. Ninamwombea neema ya kukaa mahali hapo. Ninaomba neema ya kutoondolewa mahali hapo. Yeye pamoja na mke wake, yeye pamoja na familia yake, yeye pamoja na viongozi alionao. Wape moyo mkuu Bwana wa kuwabeba watu unaowaleta. Wape moyo mkuu Bwana wa kuwakumbatia watu wenye madhaifu. Wape moyo mkuu Bwana wa kukubaliana na kila ambaye unawaletea, ambaye utamganga moyo, ambaye utamponya Bwana. Wape moyo wa upole, lakini wape moyo wa ukali. Wape moyo wa upole Baba kuwabeba. Wape moyo wa ukali kukemea, kuonya Bwana na kuelekeza. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako, ninaomba mafuta yako, naomba nguvu yako Baba. Kilinde alichokibeba, linda ulichokiweka ndani yake, linda maelekezo uliyompatia, asitoke katika maelekezo hayo, asiiache njia uliyompatia, asiaache maelekezo uliyompatia. Mfunike Baba katika jina.
La Yesu, mfunike Jehova kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unaweza ukainua sauti yako kuomba kwa ajili ya mchungaji wetu. Inua tu sauti yako, inua sauti yako, ombea mchungaji wetu, ombea mchungaji wetu, ombea mbeba maono wetu. Omba, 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 omba vile unataka awe, omba vile unataka mchungaji wako awe, ombea ubora unaotaka, ombea moyo unaotaka, ombea hali unayoitaka. Unataka mchungaji wa namna gani? Unataka mbeba maono wa namna gani? Ombea, muombee mchungaji wako, ombea mke wake, ombea familia yake, ombea familia yake. Omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii, omba saa hii, omba, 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 omba katika jina la Yesu. Baba, naomba neema ya kumwezesha. Neno lako linasema, naye Daudi akiisha kulitumikia kusudi la Bwana katika kizazi chake, ndiyo akalala. Ninaomba leo ya kwamba mtumishi huyu, yeye na mke wake hawatalala, yeye pamoja na watoto wake hawatalala bila kuitumikia kusudi la Mungu katika kizazi chao. Naomba kusudi walilolibeba ukalikamilishe, ukalitende, likatokee Bwana na kuwa katika jina.